Roadblock sisi. Mtu anaweza pita
Watu wanaendelea kupita hata sasa hivi tukiongea.
sana sana. Ai, utaniumiza roho, utaniumiza roho.
Watu wanapita sana. Watu wanapita sana. Si unakuja na barua yako, unakuja na barua yako, unapimwa, unaangaliwa kwamba hali yako ya temperature ni nzuri, hauna corona, uko na barua na stakabadhi zote za chifu na maafisa wa polisi, unapita unaenda.
Na sinaweza chukua time kabla upate hizo makaratasi, si ndio?
Kidogo tu.
Ah. Sana sana hii ya kwenda Ukambani nataka ifungwe kabisa.
Ipi hiyo?
Hii ya Machakos.
Gani hiyo?
Kuna jirani yetu Mwakideu, mbuzi yake imepotea, mbuzi imepotea.
Huku Nairobi?
Eh, sasa mbuzi yake imepotea, badala ya kutuuliza mbuzi kama majirani, safari ya Kitui ni ya nini?
Alright. Aha. Ndio. Anaenda Kitui. Anaenda Kitui.
Eh, anaenda Kitui badala ya kuongea na sisi kwanza kama majirani, anaendea nini Kitui?
Eh. Eh.
Eh?
Eh, sasa wewe una wasiwasi gani wewe? Wewe una wasiwasi gani?
Mbuzi yako imepotea Nairobi, badala ya kutuuliza kama majirani, ya ameshatoka anaenda Kitui.
Ehe.
Eh?
Wewe una wasiwasi gani na safari yake ya Kitui?
Ah, bwana, fungeni roadblock, fungeni roadblock.
Eh? Asifike Kitui.
Anafika nini Kitui? Kwa sababu mbuzi tu imepotea, sasa anatuendea Kitui.
Eh.
Inauma sana.
Rudisha mbuzi ya watu bwana.
Watu hawafai kuishi hivyo.
Eh?
Kitu yako ikipotea, uliza tu kwanza kabla hujaanza kufunga masafari yako ya Kitui.
Eh. Eh. Eh.
It's not good.
Ah, akili kichwani. Akili kichwani, I'm telling you.